Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa Tamrini ya Channel 1 leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 3 mwezi Septemba mwaka 2020, siku ambayo macho yote yameelekezwa kwenye bunge la kitaifa ambapo masuala kuhusiana na ubadhirifu au madai ya ubadhirifu wa fedha ambayo ilikuwa imetengewa kupambana na janga la COVID-19. Mdahalo unaendelea kwenye bunge la Seneti, bunge la kitaifa, na ambaye anaendesha kikao hicho ni mwenyekiti wa masuala ya afya katika bunge la kitaifa Sabina Chege, akimhoji mmoja wa viongozi ambao bila shaka anaweza kupata kuhojiwa akiweza kuhakikisha kwamba anajibu maswali kuhusiana na ubadhirifu wa fedha, na arifiwa kwamba ni katibu mwandamizi katika wizara hiyo. Mtazamaji, tutakuwa na kufahamisha mengi matukio yanavyojiri pale kwenye majengo ya bunge kuhusiana na madai hayo ya ubadhirifu wa fedha ambazo zilikuwa zimetengewa kupambana na janga la COVID-19. Hata hivyo, karibu kwenye kitengo cha mahojiano na Tamrini kwa jumla. Hii leo tutakuwa tunazamia kuhusiana na siasa za urithi, masuala yanayoitikisa taifa hili hasa kwenye ulingo wa siasa, jinsi wanasiasa wanavyozidi kujitayarisha kabla ya kinyang'anyiro hicho cha mwaka 2022, na vile vile masuala kuhusiana na ugavi wa rasilimali ambayo bila shaka bado inazungumziwa kwa sasa, ikizingatiwa kwamba bado suluhu mwafaka haijapatikana kuhusiana na ubadhirifu, kuhusiana na kiwango cha fedha ambacho kinastahili kutengewa serikali za kaunti. Kumbuka kwamba serikali za kaunti shughuli nyingi zimeweza kulemazwa kutokana na kutopata suluhu mwafaka kuhusiana na mswada huo. Mtazamaji, naitwa Timothy Kipnusu. Leo nitakuwa nazungumza na mbunge kutoka Kuria Magharibi ambaye amechaguliwa kwa mara ya pili, Mathias Robi. Una fursa ya kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1, kwenye Twitter at KBC Channel 1 na at Kipnusu Timothy. Moja kwa moja kwenye kitengo cha mahojiano. Karibu sana Robi kwenye kitengo hiki cha mahojiano na kwenye shirika hili la utangazaji la KBC.
Asante sana, nashukuru Bwana Timothy.
Na asante sana kwa kutoka hadi kule Kuria hadi hapa studio ni kuja kuzungumza na Wakenya kuhusiana na masuala yanayotikisa taifa hili. Kwanza kabisa, wewe kama mbunge, kabla tuzamie siasa za urithi na kuhusiana na ugavi wa rasilimali na vile vile masuala ya katiba ambayo vile vile imekuwa ikizungumziwa taifa hili kuweza kusherehekea kupatikana kwa katiba miaka 10, wakati huu ambapo tunapambana na janga la COVID-19 na mikakati inajaribu kuwekwa kusaidia kuwasitiri wale ambao wameweza kukabiliwa na chamko hili, hasa wamekupoteza kazi. Wewe kama mbunge unafanya nini kule Kuria Magharibi kuwasaidia wale ambao wameathirika na janga hili?
Asante sana Bwana Kipnusu. Mi nataka kusema kwamba hili janga la COVID-19 wakati limeanza likaingia Kenya, ikaonyesha kuwa linaathiri watu wengi. Kwa kweli sisi kama viongozi tulisikitika na tuliweza pale tunaweza kusaidia wananchi wetu ili waweze kuepukana kupata hili janga. Tukaweza kuweka vizuizi kuwa watu wanavaa mask, na pia unajua kulikuwa na zile center tulikuwa tumeweka. Kama serikali ilikuwa imeweka kila mahali, kila constituency kuwa kuna hii center. Kama sisi pale tulikuwa kwa KMTC ile ya Kehancha, na pia kulikuwa na center nyingine inaitwa pale Mabera. Na ikiwa imeonekana kweli watu wana shida zaidi, kwa kaunti mzima kulikuwa na center kule Nyatike. Lakini Bwana Kipnusu, mimi nataka kukwambia baada ya maneno kulipuka katika Wizara ya Afya kuonyesha kuwa pesa zile tunapokea hazifanyi kazi vilivyo na hazisaidii wale wagonjwa, hazisaidii wale watu ambao wamepimwa ikaonekana kuwa wana shida. Sisi tumesikitika. Kama mimi mwenyewe kama mbunge wa Kuria West nilisikitika, na hata sasa nikaona kumbe ni watu wanapora hizi pesa. Namba inaongezwa kwenda juu kuonyesha kuwa kuna ugonjwa huo zaidi. Lakini ukiangalia kama kwa Wizara ya Afya vile maneno imelipuka, sio mwenyewe akasema kuwa wizi umeonekana. Na wizi umeonekana kuwa tenda yeye kwa ile procurement alikuwa anafanya, alikuwa analazimishwa na waziri Kagwe, analazimishwa na PS mwenyewe Mchache. Sasa wakati maneno imetokea hii, inaonekana mabilioni ya pesa inaporwa.
Lakini ni madai tu, bado hajathibitishwa mheshimiwa. Pengine Kwenda mbele, manake kiongozi wa taifa vile vile ametoa.
Unasemaje? Kwa sababu gani tunasema?
Naam.
Sio mwenyewe alisema nini? Wewe ulikuwa unaangalia. Wewe ni mtu uko kwa media kabisa. Sio alithibitisha nini? Alisema alikuwa analazimishwa kupeana hizo tenda kwa wanaharamu. Na hata makanisa nafikiri umeangalia.
Naam, bila shaka.
Makanisa vile wamekashifu, mabishop wamekashifu, wanasema mtu unawezaje iba pesa zile zimeletwa kusaidia wagonjwa.
Naam.
Mimi nataka nikwambie
Na bila shaka kiongozi wa taifa akatoa siku 21 ya uchunguzi kufanywa.
ndio hivyo.
Naam.
Lakini mimi nataka kusema hivi. Rais ni mtu ameangalia mambo haya ya ufisadi na amelenga hapo kama ajenda yake ile kuwa wakati anatoka katika urais aache legacy kuonyesha kuwa hili jambo ameweza kurekebisha. Lakini hakuna hatua imechukuliwa mpaka sasa hivi. Unaona sasa, kwa sababu ya siasa, ni nani ako kwa makosa? Hii ni siasa, mtu unaangalia ni nani, na nina uhakika kama angekuwa mtu mwingine labda ameegemea upande wa siasa kwingine, sio kwa ile siasa sasa hivi inacheza, huyu mtu angekuwa ameenda kando na sasa hata labda angekuwa kotini. Lakini kwa nini kusita na kuto kuchukua hatua hapo na hapo?
Haraka. Kwa hivyo wewe kwa mtazamo wako unahisi kwamba vita dhidi ya ufisadi havijaweza kufaulu, ikizingatia kwamba vile vile kiongozi wa taifa kama ulivyodokeza ajenda yake muhimu zaidi ni kupambana na jinamizi la ufisadi. Kwenda mbele, pengine asasi husika zinastahili kufanya nini ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye analengwa, ni kwamba wanalenga kupambana na yule ambaye ameweza kubadhiria fedha za umma?
Unajua Waswahili wanasema mgala muue na haki umpe.
Naam.
Kama hili jambo limejulikana, sio mwenyewe ameweza kutaja na imeonekana kuwa hizi pesa. Na kwa nini mimi niseme kuwa hii pesa imeibiwa? Kwa sababu sisi tuko na center kule Kuria. Hata juzi mimi wakati nimekuwa Kuria kule nikifanya kazi ya maendeleo, nilikuwa napeana hata checks za Uwezo Fund na natembea naenda round kidogo kuangalia nini. Niliweza kutembelea hizo vituo. Nilipotembelea hizo vituo, nilienda kwa KMTC mahali tulikuwa na center kubwa. Niliweza kukutana hata na principal wa KMTC hapo, kamuuliza kuna watu wangapi ndani humu wale wako na wanashukiwa labda kuwa na hizi virusi ama nini. Akaniambia, mheshimiwa, mimi kwa kweli hapa imekuwa ni shida. Hakuna pesa tunapata hapa ya kusaidia hawa watu. Utaletaje watu hapa kuwa wanashukiwa na virusi, wanakaa pale, hamna matibabu, hamna chakula, hamna chochote. Yeye principal hata siku hiyo aliniambia yeye alitoa hela kwenye mfuko wake kwenda kununulia hawa watu pesa. Hamna gari ya kusaidia hapo karibu kuwa in case mtu kweli imeonekana ana shida kubwa anaweza akakimbizwa. Mimi kama mwezi uliopita gari ya hapo hospitali ilikuwa imeharibika. Mimi mwenyewe nataka kusema kuwa kwa sababu hakuna mwenye alikuwa amerekebisha hiyo gari, mimi nilijitolea nikaambia wanaohusika kuwapeleka gari garage itengenezwe. Hiyo gari ikatengenezwa na mimi nikalipa kutoka kwa mfuko wangu. Kalipa. Inamaanisha nini? Na kuna mabilioni unasikia zinakuja za kununua madawa za kusaidia wale wagonjwa
Ambayo inafujwa, inaingia kwenye mifuko ya baadhi ya watu.
kabisa.
Naam, kuhusiana na ubadhirifu wa fedha hizi na shirika hili au mamlaka ya kuhakikisha kwamba kuna vile vifaa vya matibabu nchini KEMSA kunyoshewa vidole vya lawama. Kwa mtazamo wako kwenda mbele, manake baadhi, I mean, fedha hizi ambazo zinatolewa, baadhi ya mataifa mengine ambayo yamejitolea kupambana na janga hili wameweza kutoa fedha hizi, na itakuweje kwenda mbele ikizingatiwa kwamba pengine siku zijazo taifa hili litaweza kumbwa na janga lolote ambalo pengine taifa haliwezi kujimudu? Je, inaashiria kwamba huenda mataifa kama vile IMF ambayo imekuwa ikijitokeza, shirika la IMF kuweza kusaidia kupambana na janga hili, itajiondoa katika vita dhidi pengine ya janga lolote ambalo pengine limeitikisa taifa hili au mataifa mengine?
Mimi nataka kusema kwamba ili sisi Kenya tuweze kuonyesha kuwa hizi pesa zinafanya kazi, kwa sababu imeshaonekana, taarifa imefika kwa nchi zingine nje kuonyesha kuwa hizi pesa hazisaidii wa Kenya, zinaingia kwenye mifuko za watu. Na rais vile amechukua hatua kabisa kama kweli analenga ule ufisadi, kwa sababu mimi ni mbunge na kufuatilia Hata kutoka hapa, unajua unaweza ukapata information mahali na hiyo information ukaona kweli hapa inalenga. Kuna wale imelenga tayari kama kina Murathe, inaonyesha kuwa hao wamefanya ufisadi pale. Na Murathe unajua mahali ameegea.
Hayo ni madai tu, ni madai tu, ni madai tu mheshimiwa.
Ni madai sawa, nakubali, lakini sisi tunaangalia aliye pale ndani amesema kuwa mimi nilikuwa nalazimishwa na bosi wangu kufanya hivi. Inamaanisha nini? Tuseme mimi niko kwa shida au kuna mahali mimi naonyeshwa kidole kuwa mbunge wa Kuria West umefanya hivi. Alafu mimi niseme kuwa mimi singeweza kufanya hivyo, nimefanya kwa sababu rais aliniambia nifanye hivi. Itakuwa inaonyesha nini wananchi? Sasa kama sio mwenyewe amesema yeye aliweza kufanya hivi kwa sababu ameambiwa na waziri Kagwe, ameambiwa na PS Mochache. Na kitu tunauliza ni kwamba namba ilikuwa inaenda juu, sasa namba imeshuka. Kama juzi imekuwa namba 144, unaona inashuka ikienda chini. Na mimi nataka kusema kwamba kwa taifa sasa hivi baada ya kusema kuwa hizi pesa zinaporwa, hata Mutahi Kagwe ameenda polepole. PS hakuna, ameenda polepole. Na unaona wakihojiwa huko, unaona vile wanaendelea. Mimi nataka kusema nilienda Kuria juzi. Nimesafiri kuja Nairobi. Kuna tofauti na mbeleni. Watu ni kama kitu imewaguza kuonyesha kuwa ukweli umeonekana. COVID ni kitu gani?
Naam, bila shaka.
Mimi naongoza watu kwa mpaka ya Kenya na Tanzania. Na nchi jirani pale, rais amesema hakuna watu wanasafiri, watu wanafanya biashara yao.
Ambapo kuna chamko la watu wanasafiri.
Juzi rais wa Tanzania amesema anataka kutengeneza Tanzania iwe kama Ulaya na biashara inaendelea. Kenya uchumi umeenda chini. Na juzi hata nimesema mimi mwenyewe kuwa ukiangalia kuna watu wanaumia kwenye familia. Unakuta kuna familia ambayo haiwezi hata pata shilingi 100 ama 500 ya kutumia. Sasa hizi hela wakati zilikuwa zinakuja, sisi tulikuwa tunafurahia kama wajumbe, wakati serikali inatumia wale wengine wanapata hata 1000. Tulikuwa tunaona ni kitu kizuri kusaidia watu wetu. Hata mimi ni mbunge, lakini nikifika tu nyumbani hivi lazima wananchi wanakuja. Unaona? Na kwa sababu ndio unaona kuwa kweli hii Kenya kuna shida. Wewe tembea. Kuna sehemu zingine kama Turkana, Samburu humo, kwenda huko Kuria, ukiangalia sehemu hata huko Masaini, kuna familia kwenda huko Baringo, familia zinateseka kweli kweli. Unajua wewe umepiga suti unakaanga tu hapa KBC, labda hata uenda huko.
Na bila shaka mimi hutembea kutafuta habari. Na mtu pengine ni kilio ambacho umeweza kukiweka wazi na tumai kwamba mwafaka utapatikana kuhusiana na ubadhirifu wa fedha, madai ya ubadhirifu wa fedha. Na tuzungumzie kuhusiana na kura ya maamuzi, maana hilo vile ndio gumzo. Kabla tuweze kujitosa kwenye ugavi wa rasilimali. Tumeweza kusherehekea Alhamisi iliyopita, tumesherehekea miaka 10 tangu kupatikana kwa katiba. Wewe kama mbunge ambaye uko kwenye bunge la kitaifa, ambayo wajibu wako muhimu ni kuhakikisha kwamba sheria ambayo itamfaa Mkenya inapitishwa na kupiga msasa hasasi ambazo zinatoa kuhakikisha kwamba utendakazi unaboreka zaidi. Tumeweza kupiga hatua kama taifa katika kuhakikisha kwamba tunafuata kikamilifu katiba ya taifa hili. Mapengo yako wapi na ni mwongozo upi ambao unastahili kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba mapengo kama hayo yanaweza kuzibwa?
Mimi kwanza nataka kusema tangu tuwe na katiba kwa hii nchi ya Kenya. Unajua katiba inatakikana kusaidia wananchi na kukupa wewe kama mwananchi haki yako kuwa unafanya hili ukizingatia katiba yetu ya Kenya. Na hii katiba kwa kweli imesaidia wananchi. Tunaona ugavi wa pesa vile unaenda kwenye kaunti kule. Tunaona hata kama sisi kwa mfano Wakuria tuko kwa kaunti ya Migori, tunaona hata kama kweli, kwa sababu Kenya, mimi naweza sema Kenya ina ukabila. Na nikisema Kenya ina ukabila, inaonyesha Kenya ina ukabila.
Miaka nenda miaka rudi, ukabila umekuwa ni swala muhimu.
Kwa sababu Kenya ina ukabila, sisi kwa sababu na ndio maana wakati mwingine unaona tunasema Wakuria tupewe kaunti yetu kama Wakuria tujitegemee. Sasa sisi Wakuria kukaa na Wajaluo kwa kaunti moja na unakuta kuna utofauti. Sisi tunajiona kama hakuna siku Mkuria labda Ataweza kuwa tuseme governor mkienda kwenye kampeni. Lakini nataka kusema county kutoka ziwepo na pesa inaenda kule, at least hata wananchi, hata Mkuria anaweza akafanya kazi ya county pale akapata, tunaweza pata kitu kidogo kidogo. Kwa jumla tunataka kusema kuwa Kenya mzima katiba imesaidia, ijapokuwa mahali mimi sasa ninaona hii katiba tunataka kuikosea ni mahali
Kabla pengine utaje dosari, angazia kwa kiduchu kuhusiana na mafanikio ambayo yameweza kupatikana. Umezungumzia kuhusiana na ugatuzi na vile vile miaka ya hapo awali wananchi wakuwa wanafurahia matunda ya ugatuzi.
kabisa.
Pengine kwa kiduchu tu kuhusiana na mafanikio ambayo yameweza kupatikana tangia kupatikana kwa katiba mpya, kabla ya kuweza kunyoshea dosari.
Mafanikio nataka kusema kwa huu wakati ni kwamba unajua mbeleni watu walikuwa wanaangalia matunda kutoka national government peke yake, kwa ni mjumbe angeweza kupeleka maendeleo katika constituency pale, lakini sasa hivi unaona tuko na governor. Governor anazunguka anapeana checks pale kidogo kidogo namna hiyo, anafanya maendeleo. Kuna mahali anaweza akafungua barabara, pesa zimeteremka kwenda mashinani. Pia MCA kwa upande wake unakuta kuna kile anasukuma anapeleka kwenye wodi yake. Pia unaweza ona kuwa senator, kama ni senator yule ako active katika county, pia kuna mahali anasukuma, unaona. Pia kuna wale mawaziri sasa hivi wako pale, wale ma CS wale wako kwenye county, kuna vile wamesimamia miradi fulani, kila wizara namna hiyo, upande wake agriculture, tuseme roads namna hiyo, wanafanya kazi. Maofisi zimejengwa kuwapa wananchi huduma ya karibu. Kwa mfano utaona kila ward kuna ward administrator pale, kuna kazi ametengewa kufanya, ofisi iko pale, watu wanahudumiwa hivyo. Kwa hivyo pesa zimeweza kushuka. Kwa hivyo mimi napongeza hii katiba na naona katiba yetu iko sawa mpaka sasa hivi. Na okay, na mahali imefikia sasa hivi, nataka mimi niseme kuwa ilikuwa inatusaidia na tungeangalia kwa hii miaka, labda baada ya uchaguzi tena ndio tuweze kuipitia kuona makosa iko wapi turekebishe.
Swali ni je, mbona mara nyingi tunazungumzia kufanyia marekebisho katiba hasa wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi, na kwanza gumzo hii huanza kushika kasi zaidi baada ya uchaguzi. Zungumzia swala hili na pengine suluhu itakuwa nini?
Mimi nataka kusema kwamba sasa hivi vile tunaendelea na hii katiba ilikuwa kama tungetilia maanani, tuseme governor vile anafanya kazi, ni kuangalia huyu governor anafanya kazi kivipi, tuangalie senator majukumu yake, tuangalie ma MCA majukumu yake, tuangalie deputy governor majukumu yake ni yapi, na mbunge anafanya kazi gani kwa upande wake. Mimi naweza kukuambia kama kwangu kama mbunge tuko na ile CDF ambayo ilikuja kutoka mwaka 2009 na tunaona vile inasaidia wananchi. Kama kwangu CDF, nafikiri kwa mwananchi yeyote ataona kuwa hii CDF inafanya kazi gani. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kusema kuwa hii katiba iko sawa, hatujaona makosa. Na mahali nataka kusema leo,
Kuzungumzia kuhusiana na kuwepo kwa nyadhifa mbalimbali, umetaja wakilishi wadi, seneta, gavana, mbunge, nyie, mwakilishi wa kike. Kumekuwa na lalama kwamba tumekuwa na wawakilishi wengi zaidi, na tunazungumzia kwamba kuna deni kubwa zaidi hapa nchini ambayo inastahili kulipa, na kwamba tunatumia pesa hizo kuwalipa mishahara baadhi ya wale viongozi ambao wako kwenye nyadhifa, na kumekuwa na yule mdahalo kuhusiana na kuondolewa kwa nyadhifa mbalimbali. Kwa mtazamo wako itasaidia?
Nataka kusema kuwa itasaidia, lakini huu sio wakati mzuri wa kufanya hayo mabadiliko. Tulikuwa tunataka tuhakikishe kuwa mahali ile katiba inatuelekeza tu tufanye hili, tufanye tukamilishe. Tuone mahali kuwa inalemewa au haifanyi vizuri, ndio tuweze kufanya marekebisho. Unaona kama wakati huu sasa tuko mwaka 2020 na unaona, unajua hata kama ni nchi gani inaweza ikaangalia kuwa ni nini inaendelea. Mimi nataka kusema kuwa sasa hivi uchumi uko chini. Sasa hivi tukiangalia mambo ya COVID hii vile inazunguka, tuko na mambo ya watu wanapoteza kazi.
Watu wamepoteza kazi.
Tuko na sasa hivi tuko na shida hii ya Ya ufisadi. Unaona vile mambo yetu inavurugika hapa. Pia tunaweza angalia hata Senate, hata sasa hivi vile mambo inaendelea, kuna utata. Tunataka turekebishe tu, Turekebishe kwanza, maneno ikisha nyooka sasa ndio tuangalie baadaye.
Kwanza.
Na sisi unaona pia tunaelekea kwenye uchaguzi tena ya, na unaona maneno vile inavurugika. Hii siasa imeanza, hii siasa sasa hivi ndio inarudisha nchi ya Kenya chini.
Naam. Umekuwa ukizungumzia kuhusiana na mafanikio na masuala ambayo yanastahili kuangaziwa. Ulikuwa uzungumzie kuhusiana na dosari, masuala ambayo yanastahili kubadilishwa na mchakato wa kufanyia katiba marekebisho umekuwa ukishika kasi siku za hivi majuzi. Tunaposherehekea miaka 10 tangu kupatikana kwa katiba, masuala yapi ambayo kwa mtazamo wako unaona kwamba tunastahili kuyaangazia na kufanyia marekebisho kama pengine ni vipengee fulani au kuweza kuboresha zaidi asasi tofauti hapa nchini?
Mimi nataka kusema kuwa vile tunaendelea sasa hivi, kazi tuko tunaenda vizuri, ijapokuwa sasa siasa imeingia. Unajua, wakati mtu unatarajia kitu mahali fulani na unaona huna namna ya kupata hiki kitu, unatafuta mbinu nyingine. Hizo mbinu ambazo sasa tunaona viongozi wetu wakitaka kutumia ati ndio kurekebisha katiba, hapo ndio sisi tunajivuruga kama Wakenya. Nataka kukupa mfano hapa. Mwaka 2013 wakati tumechaguliwa na kwa chama cha Jubilee, rais na naibu rais wamefanya kazi nzuri mno, ambayo hata kila Mkenya alikuwa anaona rais na msaidizi wake wanafanya kazi nzuri. Lakini mara hii kipindi cha pili, rais akachaguliwa na naibu rais akachaguliwa, wakarudi vile vile. Tuko na opposition ambayo ilikuwa inasukuma serikali na serikali ilikuwa inafanya kazi vizuri sana na maendeleo ilikuwa inaonekana. Sasa siasa unaona, unajua afadhali mtu useme ukweli kuliko kupinda pande hii na kwenda namna hii. Sasa hivi rais unaona afanyi kazi pamoja na naibu rais. Kwa sababu gani? Kwa sababu Raila ambayo wako opposition sasa ameingilia kuwa kuna hii handshake. Na handshake unajua imekuja kubomoa. Mimi nataka kusema mwenyewe kuwa handshake hakuna mahali inatusaidia ama inasaidia Mkenya popote. Hata wewe uko hapa hakuna mahali unaweza sema kuwa handshake inasaidia Mkenya mahali popote. Kwangu haisaidii. Sasa hao wameshikana kwa sababu wameona kwamba pale mbele 2022 kuna ugumu labda mtu fulani kufanikisha.
Sawa. Shikilia hapo mheshimiwa. Shikilia hapo kuhusiana na handshake na kuja pamoja kwa kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Naarifiwa kwa sasa tufululize hadi kwenye gatuzi la Narok ambapo mwanahabari wetu Edward Kabasa anatueleza kuhusiana na yanayojiri kule. Hebu tusikize kinachojiri kwa sasa, Edward Kabasa.
Having been the Minister for Interior before, I am very proud to be associated with these men and women. Waziri, we don't want to make it long because this is your meeting. You have my commitment as the governor of Kajiado, as the chairman of BBI, as the chairman of Kajiado Narok Economic Bloc, that Kajiado County is in support of the president. I repeat, as the chairman of the Narok Kajiado Economic Bloc, as the chairman of BBI appointed by none other than the president himself, and as the governor of Kajiado, we support the president, and by extension, we support you as part of his team. As earlier on echoed by other leaders, we are happy. We have resolved as a county government that the national government is ours. We are part of the national government as a county government. And so our support for national government systems is unequivocal. And we have also received support from the national government, for which I want to say to your county commissioner and his team, asante sana ndugu. So nafikiri hatuwezi sema zaidi ya hapa. Timu zetu wote wanajua kwamba tunahudumia watu wa Kenya ambayo wako Kajiado, na hiyo huduma kutoka kwetu It is our duty, is our obligation, is our calling. Mungu awabariki, karibuni tena and thank you very much. Asanteni. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Governor, na pia tunashukuru sana kwa sababu serikali yetu yako inafanya karibu sana na hii timu ya County Commissioner hapa. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii nikaribishe mwakilishi wa Principal Secretary Bwana Moffat Kangi aje hapa aseme kidogo, alafu ataendesha program ambayo imebaki. Karibu Bwana Kangi.
Asante sana Bwana George Natembeya, Regional Commissioner wa Rift Valley, mgeni wetu wa heshima katika hafla ya leo, ambaye ndiye waziri katika Wizara ya Interior na Coordination of National Government, mawaziri ambao wameandamana na wewe, waziri wa afya Mutahi Kagwe, waziri wa mazingira na misitu Mheshimiwa Tobiko, Mheshimiwa Governor wa Kajiado County, waheshimiwa wabunge ambao wako hapa, waheshimiwa MCAs ambao wako hapa, the Inspector General pamoja na wafanyikazi wote wa serikali ambao wako hapa, vile vile wenzangu County Commissioner, Deputy County Commissioners, ACCs, chiefs, assistant chiefs, viongozi wote ambao mko hapa, hamjamboni nyote. Kwa jina mimi naitwa Muriithi Kangi, mimi nafanya katika ofisi ya Waziri Dr. Matiang'i. Mwanzo waziri, ningetaka kuchukua nafasi hii nitambue kwamba hivi leo tuna mkutano ambao umeandaliwa na viongozi wa Kajiado kutukaribisha ili tufanye kazi pamoja na wao. Ninafurahi kwamba umetuongoza kutoka Nairobi ili tujumuike pamoja na wao kwa kufanya kazi. Wale wote ambao wako hapa wana nyadhifa mbalimbali, lakini sana sana tunaona hao wenzetu ambao wako mbele yetu, ma chiefs, assistant chiefs, ambao kuweko kwao hapa ni ishara kwamba tumeshikilia kila sehemu ya nchi, sio kwa kusimamia tu, lakini kwa kusimamia wale wananchi ambao wana mahitaji mbalimbali na wale wafanyikazi wa serikali wote ambao wametumwa katika sehemu zenu kufanya kazi. Kwa hivyo tuko hapa ili tufanye kazi pamoja na nyinyi. Na kwa vile waziri, tutakuwa na sehemu yetu ya kuzungumza mambo ya kikazi, ningekuomba kwa wakati huu nisichukue nafasi nyingi kuongea mambo ya kazi, pengine tuache hicho kipindi tuwe na mambo ya kuingilia ndani mambo ya kazi. Ukinipa ruhusa, nitamtambulisha mwenzangu ambaye tumetoka naye kule ofisi kwetu, Bwana Njenga ambaye ako hapa, pengine asimame tu. Asante sana Bwana Njenga, huyu ni Secretary wa Internal Security katika office.
Na mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Kajiado na si Narok kama nilivyodokeza hapo awali. Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i amezuru gatuzi hilo na baadhi ya viongozi ambao wamehudhuria kikao hicho ni gavana wa gatuzi hilo Joseph Ole Lenku, mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya, miongoni mwa viongozi wengine. Tutakuwa tunapata ufasaha wa taarifa hiyo kwa muda usiokuwa mrefu, hasa wakati ambapo waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i atakuwa anazungumza kutoa hotuba yake. Turejea hapa studioni, nimekuwa nikipiga gumzo na mbunge kutoka Kuria Magharibi Mathias Robi kuhusiana na kura ya maamuzi, hali ya siasa nchini na jinsi baadhi ya wanasiasa wanavyozidi kusakata rumba la siasa. Mheshimiwa, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na kuja Kuja pamoja kwa viongozi wawili. Pengine kwa kiduchu tu, zungumzia kwanza ubabe ambao umekuwa ukishuhudiwa baina ya bunge la seneti na bunge la kitaifa kuhusiana na nani ambaye ana mamlaka zaidi. Maanake tunavyozungumzia katiba miaka 10, hilo ni swala ambalo limejitokeza waziwazi na kumekuwa na hali ya sintofahamu ni nani hasa na uwezo. Zungumzia swala hili.
Mi nataka kusema kuwa bunge la kitaifa lina nguvu. Senate wakati imekuja, najua Waswahili wanasema mpamba ngozi huvuta kwake. Senate pale walikuwa saa zingine wanasema hiyo ndio upper house. Sisi kule tunasema sisi ndio upper house. Nataka kuthibitisha kuwa Bwana Timothy, bunge la taifa hata katiba ilipokuja bado iliacha hiyo nafasi kuwa bunge la taifa ndio liko na nguvu. Na siku zote utaona wakiwa na hoja yoyote pale Senate, lazima iletwe bunge la taifa ndio iweze kupitishwa, ndio iweze kufanya kazi. Kwa hivyo nataka kukuhakikishia hapa na kukuambia kuwa bunge la taifa la Kenya ndio liko na nguvu. Kila kitu, hoja zote lazima hiyo ndio inatatua.
Huenda mvutano huu utafikia kikomo, manake tangia tu uweze kuanzisha ule mfumo wa kubadilisha uongozi na kuwepo kwa seneti, bunge la seneti, kumekuwa na vuta ni kuvute, na kuna wale ambao wamesema kwamba lazima tuige mataifa ambayo yamestawi, ambayo ya bunge la seneti ndio ina mamlaka zaidi. Chukue mkondo huo?
Hata kama tunaiga, nataka kukuambia kuwa sisi tunaamini kama Wakenya, sio ati sisi kama wabunge hata bila hata hiyo seneti Kenya itaendelea vizuri na mvumo. Na hata wakati mwingine nafikiri uliona hata bunge tukisema kuwa sasa tumeona hii seneti hata isaidii taifa. Kwa hivyo tulikuwa tunasema hata afadhali itoke, zile hela zifanye kazi nyingine zile wanalipwa. Na seneti nataka hata ukiangalia inatusaidia nini? Ndio hivyo.
Naam. Tukiwa kwenye suala hili la kura ya maamuzi, mapendekezo ambayo yapo kwenye kwa jopo la maridhiano na ile mchakato wa kufanyia katiba marekebisho, kumekuwa na gumzo kuhusiana na iwapo tutafanya kura ya maamuzi, na ilikuwa na pendekezo la mmoja wa kiongozi ambaye alikuwaje kwenye tamrini hii leo, mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni, alikuwa na mapendekezo kwamba wakati ambapo wanafanya kura ya maamuzi, wakati huo huo ndio uchaguzi uweze kufanyika ili kuweza kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinatumika ziweze kutengwa kando, tusitumie pesa nyingi, maanake taifa hili tunazungumzia kuhusiana na hali ya uchumi iko mbaya zaidi. Pendekezo hilo unaliunga mkono?
Mimi siungi mkono kwa sababu hakuna vile tunaweza kuwa tunafanya kura za uamuzi na huku tunarekebisha katiba. Haiwezekani. Kama inaonekana kweli kuwa hatuna fedha ya kufanya marekebisho ya katiba sasa hivi, hatuna haraka kwa sababu tuko na katiba ambayo iko sawa, ni marekebisho kidogo tu. Na ni vile nilikuwa nimeguzia mahali kuwa hii katiba marekebisho yake inaharakishwa kwa sababu kuna watu wana matarajio au wanataka vitu fulani ndani. Mimi nataka nikwambie mfano kwamba sio ya mwananchi.
Kwa hivyo si ya mwananchi, kunufaisha mwananchi.
Kwangu mimi kama mjumbe nataka kusema hii marekebisho sio kurekebisha katiba isaidie nchi ya Kenya, isaidie mwananchi. Hapo hamuna, kwa sababu yale makubwa yako pale ni kuwa wanataka kuleta kiti ya prime minister na madeputy wake. Sasa kama Wakenya wanalia vile uchumi upo, sasa tuongeze maofisi tena. Hii katiba ingerekebishwa kwa kupunguza. Kama vile tunasema kuna nafasi fulani tunaona haitusaidii, kiongozi fulani mahali fulani haisaidii, huyu akiwepo anatosha. Kwa mfano sasa hivi vile tuko na rais na naibu rais inatosha, kwa sababu inaonyesha kuwa wanataka kila kabila iridhike, ama baada ya uchaguzi watu waridhike ukileta hizo nafasi. Lakini ni watu wana malengo, ni viongozi fulani wanataka wapate nafasi za kuongoza, ambapo sasa sisi tunaona hiyo haisaidii wananchi. Kwa mfano tuwe na rais, tuwe na deputy wawili, tuwe na prime minister, tuwe na deputy prime minister wawili, wa kufanya nini? Nataka kusema hii ni siasa.
Kwa sababu hii handshake unajua imeleta maneno ya kuvuruga.
Naam. Ukiwa kwenye muktadha huo huo kuhusiana na kutounga mkono kura hii ya maamuzi, kumekuwa na minong'ono kutoka kwa baadhi ya viongozi kuhusiana na kura hii ya maamuzi na kwa mapendekezo ya baadhi ya wale wanaharakati wa kisiasa akiwemo Ekuru Aukot ambaye alikuwa anapendekeza masuala kadha wa kadha yaweze kuzingatiwa ili taifa letu liweze kustawi hapa nchini. Ukiangazia pengine mapendekezo machache ambayo unaona kwamba ni ya manufaa kwa mwananchi, agana na viongozi, ni ya manufaa tu kwa mwananchi na pengine yanastahili kutiliwa mkazo, ni yapi kwenye ile mchakato wa kufanyia marekebisho?
Ekuru Aukot kuna yale alikuwa ameleta ambayo yalikuwa yangeweza kusaidia mwananchi. Kwa mfano, unaona kuna sehemu alikuwa anasema kama MCA apate pesa ya kuweza kusaidia wananchi au ya maendeleo. Jambo kama hilo ni lizuri. Lakini yeye kuna sehemu unaona kwa kweli mahali hatungeweza kukubaliana. Kwa mfano, alikuwa anasema kama ile pesa ambayo ni ya CDF kuwa ipelekwe kwa MCA. Sisi hapa hatuwezi unga mkono kwa sababu hii pesa ya CDF imefanya kazi mzuri, mjumbe akiwa nayo kutoka national. Sisi kitu tunataka tuunge kama ile percentage alikuwa anasema ikuwe devolved. Badala ya hii 15%, 13% iongezwe ikuwe juu kama 45%. Hiyo ndio tunaona ingeweza kusaidia, na hapo sisi tunaunga mkono,
Mna tashwishi kuhusiana na swala hili?
hatuna tashwishi kurekebisha hapo.
Naam.
Lakini muda ule walikuwa wanajaribu kuleta, huo ndio ulikuwa hairuhusu.
Mna tashwishi.
Na hata mpaka sasa hivi mimi nataka niambie hata wananchi wanaona, hata wale wenye wanakimbia na hii katiba sasa hivi. Hata rais juzi ametuambia, na mimi nataka kabisa niseme kuwa najua rais, sisi kama Wakuria tumempigia kura kabisa. Hatukuwa tunapiga kwa opposition ama ODM. Tumepiga kura kwa Uhuru Kenyatta na deputy president. Na nataka kukumbuka rais akisema kwamba hii 2017 kuwa hakuna nafasi atapeana ya marekebisho ya katiba hii Kenya sasa hivi, kwa sababu hii katiba inafanya kazi mzuri. Akasema yule anategemea kurekebisha katiba ndiye apate uongozi hapo. Na yeye mwenyewe akasema mpaka akaambia wananchi ngo, hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo sisi tunashangaa sisi kama wajumbe, leo imekuwaje rais anasema turekebishe katiba?
Bila shaka naarifiwa muda umetamatika. Pengine mheshimiwa, ukitizama kamera namba 2, neno lako la mwisho kwa watazamaji ambao wanatizama.
Mimi nataka kuambia wananchi wote kwamba sisi kama Wakenya, ili tuweze kusaidia hii nchi, kwa sababu uchaguzi wa 2022 uko karibu, hii marekebisho ya katiba wananchi wawe tayari, hata kama ikiletwa kwa kulazimishwa, mwananchi ndio mpiga kura. Na mimi nataka niseme huu sio muda mzuri wa kurekebisha hii katiba, na hatuwezi sisi kama wananchi ama viongozi wa kitaifa kurekebisha katiba ili iweze kunufaisha wale matajiri, wale wamekaa kwa uongozi na wanataka kurudia ama wanataka kuishi kwenye uongozi.
Naam, bila shaka. Bila shaka. Asante sana Mheshimiwa Robi kwa kujitenga kwenye kitengo cha mahojiano na arifiwa muda umetamatika. Mtazamaji anayefahamika kama Mathias Robi, mbunge kutoka Kuria Magharibi. Kwa sasa natamatisha tamrini nikimpa usukani mwenzangu Betty Kiptuma kuletea taarifa katika lugha ya King'eng'e. Naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa Simon Karodha. Endelea kutizama.